Habari mrembo, ninataka kukwambia kuhusu njia ya kuwezesha wasichana na akina mama katika bara la Afrika. Nawajulisha kuhusu RunaCup, njia mbadala ya afya ya wakati wa hedhi, rahisi na inayoweza kutumika tena ambayo faida zake ni kuokoa gharama asilimia 95 ukilinganisha na pamba za wanawake na visodo. RunaCup hukusanya mara 3 hadi 5 zaidi ya pamba za wanawake au visodo. Inapunguza kuvuja ukilinganisha na njia zingine mbadala na baadhi ya washindani wengi. Inaokoa kiasi cha maji yanayohitajika kumudu hedhi. Haiharibu mazingira, paketi zake zinaweza kutumika tena na inaweza kuvundishwa na bakteria. RunaCup imetengenezwa na silikoni ya gredi ya kiafya ya FDA ambayo ni salama na inaweza kutumika na wanawake wenye mzio wa laktesi. Ni bora zaidi kiafya na inakusaidia kuepuka kemikali hatari na vipararishaji vinavyotumika kwenye pamba za wanawake na visodo. RunaCup huongeza kujiamini katika wanawake na wasichana ili waweze kushiriki katika shughuli ambazo wangesikia hawana starehe kufanya kwa uoga wa kuaibika na kuvuja. RunaCup ni kifaa cha usafi wa wanawake kinachoweza kunyumbulika, chenye umbo la kengele na kina shina kwenye mwisho wake. Kinaingizwa kwenye uke wakati wa hedhi kwa ajili ya kunasa mtiririko wa hedhi. Hii ni tofauti na pamba za wanawake na visodo vinavyoifyonza. Pia inaweza kutumika tena kwa hadi miaka 10. Kwa hivyo, jihisi huru ukiwa na RunaCup kuendesha kazi zako za kila siku kwa masaa 6 hadi 12 kulingana na mtiririko wako wa hedhi. RunaCup ni rahisi kusafisha kwa kutumia maji tu na inakuja na mfuko wa kuihifadhi unaoingiza hewa vizuri ambao umetengenezwa na pamba halisi. RunaCup huja katika saizi 3 ili kusaidia kuhudumia aina nyingi za wasichana na wanawake. Inaweza kuchukua hedhi 1 au 2 kuweza kuizoea RunaCup, lakini unapoelewa kabisa jinsi ya kuitumia, utafurahi kuwa ulihamia kwenye matumizi ya RunaCup.